Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunyesha ardhi na kuizarisha na kuchipusha, ila ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litayatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu wazo kwa sababu gani? Katika dunia hakuna mtu yeyote asiyekuwa na mawazo. Katika dunia hii tunayosafiri hakuna mtu yeyote asiyekuwa na mawazo. Hata wewe maisha yako una mawazo, na kuna vitu ambavyo unawaza. Kuna kazi ambazo unazifanya unatamani ya kuwa kwamba nikifanya hiki kitu kwa mawazo yako, unafikiria ya kuwa kwamba nikifanya hiki kitu nitafaulu, nikifanya hiki kitu ninaweza nikafanikisha, nikifanya hili jambo ninaweza nikawaza hiki nikafanya kile. Lakini Biblia inasema ya kuwa mawazo yetu sisi na mawazo ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Anasema mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu, na njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Ndio maana unaona wakati mwingine wanadamu kuna njia tunazojaribu kuangalia. Unajaribu kuangalia, labda nikifanya njia hii, labda nikifanya njia hii naweza nikatoka, labda nikifanya njia hii naweza nikafaulu, labda nikifanya njia hii naweza nikapata hiki. Lakini bado umesahau ya kuwa kwamba sisi ni viumbe na sisi tumeumbwa, tumekuja hapa duniani kwa sababu Mungu alitupenda na akatuleta mahali hapa, na kwa sababu tu alituleta, ndio maana anataka kutuambia kwa kwamba mawazo tunayoyawaza sisi na mawazo anayotuwazia yeye ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema kama vile mbingu ilivyo juu sana, ndivyo ilivyo mbali njia zangu na mawazo yenu. Njia zangu ziko juu sana. Kwa nini anasema hivyo? Ukisoma Mithali, kitabu cha Mithali 23 mstari wa 26 inasema, mwanangu, nipe moyo wako, ili nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa nini ameanza kusema hivyo ya kuwa kwamba unipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu? Kwa sababu njia za Mungu ni ngumu. Ndio maana unaona watu wengi wanajiua, watu wengi wanaiba, watu wengi wanatoka katika kumtumikia Mungu, watu wengi wanaacha, wanaasi, wanatoka katika kutumaini, wanapoteza mwelekeo, kwa sababu njia za Mungu zinatoka katika hali ya kudharauliwa na kwenda katika hali ya kuinuliwa. Njia za Mungu wakati mwingine zinakuwa ni duni, wakati mwingine njia zinakuwa ni za kinyonge, wakati mwingine mtu anaona ya kuwa kwamba hapa hapana, unapita katika maji, unapita katika magumu. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwaahidi ya kuwa kwamba wao ndio watamiliki pamoja na kurithi nchi, lakini angalia changamoto waliokutana nayo, ili ujue kwamba Mungu anaomba moyo wako ili njia zake zipendezwe na macho yako. Wakapita katika bahari ya Shamu, lakini ukumbuke baada ya kupita bahari ya Shamu bado walikumbana na mto Jordan. Kufika mto Yordani ya kwamba kama vile wamemaliza, wakakutana bado na ngome za Yeriko. Hizo ndio njia za Mungu, lakini bado Mungu alikuwa amekusudia kuwapeleka pale alipokuwa amekusudia. Mpendwa, nataka nizungumze na wewe kwa muda huu mfupi. Mawazo yako si mawazo ya Mungu, njia zako si njia za Mungu. Ndio maana Mungu akasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mpe Mungu moyo wako Ili macho yako yapendezwe na njia zake, kwa sababu njia za Mungu ni njia za maajabu. Njia za Mungu wengi zimewashinda, kwa sababu Bwana anakuwa na mpango na wewe. Wakati mwingine unaona kama amenyamaza, wakati mwingine unaona kama ametulia, lakini yeye anasema bado nitakufanikisha, bado nitakuinua, bado nitakushika mkono, sitakupungukia wala sitakuacha. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza nini siku ya leo? Njia yako hizo hizo njia unazozitumia, njia za kibinadamu, mawazo unayofikiria baada ya hizo changamoto kukutana nazo, unawaza nini? Wengi wanakudanganya tuende kwa waganga, wengine wanakuambia tuende kwa jiunge na Freemason, maisha yamekuwa ndio hivyo. Wengi unaona wanaua watu ndugu zao kwa sababu ya kutumainia njia za wanadamu, lakini Bwana anasema ya kwamba mawazo yake pamoja na mawazo yetu yako tofauti. Kumbuka tuliumbwa tukaletwa, aliyetuumba akawa na mpango na sisi, akawa na mpango na sisi. Anasema mipango yake katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi: kwa maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema mstari wa 12, nanyi mtaniita na mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutamtafuta Mungu na kumuona tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Mawazo anayotuwazia ni mawazo ya mema. Acha kukata tamaa ndugu yangu, acha kurudi nyuma, acha kujikunyata, acha kukaa kana kwamba wewe ulijiumba, acha kukaa kana kwamba Mungu hayupo, acha kukaa kana kwamba sasa Mungu amekusahau. Mungu bado hajakusahau. Mungu bado ana mawazo mema katika siku hizo za mwisho, bado anakuwazia mazuri na anataka akupe matumaini ya kuwa kwamba wewe bado, haijalishi uko katika maisha gani, Bwana bado anataka akuinue, anataka kupandishe viwango, anataka akutoe mahali ulipo. Acha kujikunyata, hebu mtazame Mungu, mwangalie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie Bwana, leo nimejifunza ya kuwa kwamba mawazo yako ni tofauti na ya kwangu, maana mawazo yangu nimejaribu na yameshindwa. Nimejaribu kufanya biashara kubwa nimeshindwa, nimejaribu kufanya uasi nimeshindwa, nimejaribu kufanya hiki nimeshindwa, wakati mwingine nimejaribu kukutumikia lakini bado nimeshindwa, nimehitaji kufanikiwa kwa namna fulani lakini nimeshindwa. Mwambie Bwana, nataka mawazo yako ndio yasimame, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Biblia inasema kuna vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Miongoni mwapo anasema moyo unaowaza mawazo mabaya. Katika Mithali 16:6 inasema ya kuwa kwamba kuna moyo unaowaza mabaya. Hebu mwambie Mungu siku ya leo, Bwana, nimeshuka mbele zako. Mimi ni mwanadamu, umeniumba, umenipa akili, umenipa kila kitu, na umesema ya kuwa kwamba nimestahili kufanikiwa katika wewe, lakini bado nimetumainia akili zangu, japokuwa nimeenda kanisani na nimesikia ya kuwa kwamba usitumaini Mungu akili zako, mtumaini Mungu katika kila unalolifanya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, na wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Mwambie Bwana, nimetegemea akili zangu mwenyewe siku nyingi, lakini bado naona nazidi kudidimia, nazidi kwenda mbali, kwa sababu mawazo yangu na yako hayafanani. Mwambie tu Bwana, ninashuka, ninaomba rehema, kwa sababu unaniwazia mema. Ninahitaji Bwana nikuone tena kwa viwango vingine. Mwambie tu Mungu, ninahitaji nikuone tena katika majira mengine, kwa sababu mawazo yangu yamefeli, akili zangu zimefeli, mipango yangu imefeli, njia zangu za utafutaji zimefeli. Ninahitaji Bwana njia zako, ili Bwana ukapate kwenda kujidhihirisha. Mwambie Bwana, nakupa moyo wangu siku ya leo, ili Bwana ukapate kwenda kufurahishwa na njia zangu, moyo wangu ukafurahishwe na njia zako. Mwambie Bwana, nakupa moyo, maana moyo ndio unaowaza mambo mengi, moyo ndio unaowaza mambo mabaya, moyo ndio unaosumbua, moyo ndio unaosababisha mtu kujidharau, moyo ndio unaosababisha mtu akate tamaa, moyo ndio unaosababisha watu wawe wezi. Sikie mtu amekata mfupa wa rubino, ni kwa sababu ya moyo unaowaza mawazo mabaya, moyo unaowaza mawazo mabaya. Moyo wako unawaza nini mpendwa? Moyo wako unawaza nini?
Moyo wako unawaza nini? Njia zako na njia za Mungu ziko sawa? Hebu angalia hizo njia unazozitumia. Umepewa kazi ya mtu, lakini kwa sababu ya kutokuridhika na mshahara, njia unazozitumia unaiba kwenye kampuni. Njia unazozitumia unafitinisha watu ili wewe upendwe na bosi. Njia unazozitumia ili kupata hayo mafanikio unataka kuua mtu kwa sababu amekuzidi kwenye cheo. Njia unazozitumia ni njia mbovu. Ndio maana unasema ya kwamba njia zako ziko mbali na njia za Mungu. Bwana anasema kama ilivyo mbingu juu sana, ndivyo njia zangu na njia zenu hazifanani. Maana njia yako wewe mwingine una mafanikio ya kwenda kwa waganga baba. Hata wewe mwenyewe unajishuhudia kwa kwamba hayo magari ulio nayo si ya kwako. Unajua kwamba ni damu za watu, na unajua kwa kwamba ni mambo ambayo umefanya kwa siri, na unajua kwa kwamba wewe moyo wako unawaza mambo mabaya. Mpendwa, ninazungumza kwa habari ya njia za Mungu na njia za mwanadamu. Njia zako ni zipi? Njia zako ni zipi? Na mawazo yako ni yapi? Njia zako ni zipi? Na mawazo yako ni yapi? Biblia inasema katika Mithali 6 mstari wa 16 inasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwake. Moja, mstari wa 17 inasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mstari wa 18, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu miepesi kukimbilia uovu. Moyo uwazao mabaya. Mpendwa, nazungumza na wewe uliyeokoka kwa sasa. Umemwazia Mungu nini? Umeona Mungu kakuacha? Umeona Mungu kakusahau? Unaanza kumwona Mungu kama ana upendeleo? Unaanza kumwazia Mungu vitu gani? Unaanza kumwona Mungu kama nani? Umemshusha thamani kiasi gani? Sasa unawaza kuiba. Mama, unawaza kutoka nje ya ndoa. Baba, unawaza kuwa mwizi. Sasa unawaza kuanza kuiba kwenye kampuni ili utoke kwenye shida. Sasa umeanza kufikiria kuacha njia ya Mungu. Mawazo gani hayo? Moyo huo Mungu ameuchukia siku ya leo. Moyo wako unawaza mabaya. Mungu amekuchukia, amechukia huo moyo. Biblia inasema ya kuwa kwamba moyo uwazao mawazo mabaya na miguu miepesi kukimbilia uovu. Ulali na neno. Ukisikia kitu umekimbia kwenda kufanya kitu. Ukisikia kuna mwizi sehemu, wewe ndio wa kwanza kutoa petroli. Ukisikia sehemu kuna shida, wewe ndio wa kwanza kwenda kuua. Ukienda kufanya hivi, hizo zote ni njia ambazo Mungu hapendi. Mungu anapenda njia zake zithibitike katikati ya watu waliowaleta katika dunia hii. Na leo ninatamka ya kuwa kwamba Bwana akubariki na akutie nguvu, Mungu akulinde na kusimamishe, kwa sababu Mungu ana makusudi na sisi. Mungu mtakatifu na akubariki. Baba mtakatifu, asante kwa sababu ya watu hawa ambao wamenisikiliza kwa wakati huu. Mungu mfalme, umesema mawazo yetu na mawazo yako ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Jehova tumeshuka tukisema, Bwana bariki mama huyo, mtoe katika hayo mawazo, ondoa wazo la kishetani ndani yake, ondoa wazo la kukata tamaa ndani yake, ondoa wazo la kukata tamaa, ondoa wazo la kutaka kujiua, ondoa wazo la kutaka kukimbia mji, ondoa wazo la kutaka kukimbia, ondoa wazo la kusahau watoto wake, ondoa wazo la kulipa kisasi kwa sababu ametendwa vibaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakatana na kufunga mawazo yote ya kiibilisi.